Pastor, kufundisha watu wazima, kufundisha watu ambao wako na akili tano na uko na zaidi ya watu 30 na zaidi. Wengine walipoanza wakaacha, lakini siku ya leo tumeona amehakikisha 19 wamebatizwa, na pengine hata kuna wengine hawakusikia kubatizwa siku ya leo. Weza kuongoza hawa na ni wale ambao toa majengo, umewaleta, wameokoka, ubadilishe maisha yao. Ombi kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So anafanya kazi ngumu. Nimefanya wengi wetu tumepitia kwa hiyo darasa, wamepitia, ninajua kile ninasema. So aheshimiwe. Bwana Yesu. Nyosheni mikono yenu tumbariki anaposimama mbele yetu. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo imekaa juu ya mtumishi wako Bwana, kulichunga kundi la waumini wapya, the believers, ambao wametoka mahali tofauti tofauti na kuwafanya wawe wa Kristo, wamfuate Kristo. Haikui, lakini mchungaji huyu amefanya, ametenda zaidi ya uwezo wake. Na siku hii ya leo napo mbele zetu tunamnena amebarikiwa. Nguvu za Mungu zinakaa juu yake. Anaponena, anaposimama mbele zetu, anapoliachilia neno, utukufu wa Mungu yake. Asanti kwa sisi tutakapokuwa tunaketi na kusikiliza. Bwana, tunaomba neema hii iwe juu yetu, na tubariki hata tunaposikiza neno lako. Jina la Kristo Yesu Bwana tunaomba na hata kuamini. Amen. Hallelujah. Karibu Pastor.
Thank you, Reverend.
Endelea.
Tumpigie Reverend makofi mazuri. Asante sana. Tunaweza tukaketi. Mchana wa leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao amenipeleka, amekuwa mwema kwangu. Shukuru Mungu. Siku hii ya leo tumekuwa na siku nzuri ya ubatizo, ubatizo wa maji, maana pia kwenye Biblia kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, na ubatizo wa Roho Mtakatifu kulingana na Yohana alisema, mimi ninawabatiza kwa maji kwa sababu mmetubu, lakini yeye ambaye anakuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Kwa hivyo jukumu la mchungaji ama mwalimu, yeye ni kubatiza kwa maji. Hiyo ingine ni ubatizo ambaye inabatizwa na Yesu Kristo. Na tumekuwa na wakati mwema wa kujifundisha hilo somo la ubatizo, na kwa sababu watu wengi ni wale walibatizwa hawakuelewa maana kamili ya ubatizo, ama wakabatizwa kwa sababu kanisa ama lile dhehebu wametoka linabatiza, hawakubatizwa kulingana na vile maandiko inavyosema. Na wengine wakabatizwa lakini hawakujua muhimu na maana ya huo ubatizo ama hilo tendo la kubatizwa. Ijapokuwa walibatizwa lakini hawakuelewa maana. Nataka kusema nini? Kama vile unaweza enda mahali check huwa inaandikwa kwa karatasi, si ni kweli? Cheki inaandikangwa wapi? Unaweza andikiwa cheki ya milioni 1 na bado uende ulale njaa. Sivyo? Si unaweza lala njaa na hiyo cheki ni ya milioni 1, lakini uende ulale njaa, kwa sababu kuna ile wakati cheki mtu anaandikiwa, kuna ile iko na machua, time ya kumachua. Sasa kuna ile unangojea zile siku mpaka ifikie kiwango.
ya kwenda kuwithdraw hizo pesa. Na inaweza fika hata huo wakati bado wewe ukalie karatasi yako, wewe unatembea ukisema mimi ni milionea. Unaweza nunua naye kitu kwa duka? Huwezi enda supermarket uambie tena hii ni pesa, lete mkate. Ni lazima ufuate taratibu fulani ili uweze kuzipokea hizo pesa, ijapokuwa zimeandikwa ni zako, lakini kuna taratibu fulani lazima uzifuate na ufuate vizuri. Kama umeambiwa peleka, kuna zile lazima upeleke benki fulani, ngojee siku fulani na ufanye mambo fulani. Kama ni ya pesa mingi, kuna ile lazima wadhibitishe mambo kadhaa ili uweze kuwithdraw hizo pesa uweze kutumia. So unaweza sema kuna Wakristo wengine walibatizwa na wakapewa vitu zote zenye zinahusiana na ubatizo, lakini ukiangalia maisha yao ya nje haiachilii utofauti wowote, japo kuwa walibatizwa, kwa sababu maybe hawakuelewa. Ni kama mtoto mdogo pewe check ama na akae tu naye na ikose kumsaidia. So leo nilikuwa nataka tuangalie, tujaribu tu kujikumbusha zile sababu ambazo zinahusiana na ubatizo. Ama ni kwa nini Mkristo, niulize hivi, kwa nini tubatizwe? Sababu gani inatufanya lazima twende huko kwa mto tubatize mtu? Hawa watu ambao wanabatizwa, hata huenda mwingine anajua kuogelea. Si hata kuna wale wanajua kuogelea wanaenda huko ndani ya maji, Pastor Dirito anakaa kama dakika 2 ama 3. Yeye amebatizwa? Hajabatizwa? Hii yetu tofauti. Kwa nini tukubatize wewe? Ni nini tunamaanisha wakati tunampeleka mtu katika maji ya ubatizo? Jambo moja ambalo tunafaa kuelewa, watu wengi ni wale ambao huwa wanapinga maneno ya ubatizo, na wengi hata wanaogopa. Kiambia mtu utabatizwa, anasikia hiyo ingine yote ni mzuri, lakini ubatizo ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwanza hata tumewahi ombea mtu hata simu moja, anakuambia mimi nitaokoka, lakini batizwa mngojee kidogo, mngojee kidogo mpaka ile siku nitasema ama nini, nitaamua. Kwa sababu huwa kuna mabadiliko fulani katika ulimwengu wa roho huwa inachukua nafasi wakati wa ubatizo. Maana ubatizo picha kubwa inahusiana na mazishi. Ni kama kwenda kuzika mambo, ni picha ya maziko. Na siku zote mazishi hakuna mtu anaipenda. Hata ukiambia, hata saa hii nikianza kusema watu watakufa, hiyo hamtaipenda sana, maana hatutaki sana hiyo story. Na ndio unakuta hata kama umeokoka na hujabatizwa, na ni ile maneno ya kuzika, unaona unaogopa huo ubatizo, maana si jambo la kawaida. Unaweza kuta mtu anajua kuogelea, lakini ukimwambia twende ubatizo, anasema ai, hiyo kitu katika moyo wake anaelewa. Kwa sababu tunapozaliwa katika huu ulimwengu, kuna statement moja nzuri sana ya ubatizo ningependa kuisoma kabla sijaendelea sana na kile nataka kuongea, na nimekuwa nikisomea Believers Class. Statement moja ya ubatizo nimeipenda sana, ambayo inasema hivi, kama unaandika uandike: every man and a woman born into the world is born into the kingdom of darkness, born slave of dictator Satan. There is no way out of his kingdom except by death. And there is no way into the kingdom of God except by birth. Yaani kila mtu ambaye anazaliwa katika huu ulimwengu huwa anazaliwa nirudie. Oh, asante.
Mimi ni mwalimu, naweza inua mkono kama hukushika vizuri, nitarudia tu pole pole niseme hivi hii statement. Every man and a woman born into the world is born into the kingdom of darkness, born slaves of the dictator Satan. There is no way out of this kingdom except by death. There is no way out of this kingdom except by death. And there is no way into the kingdom of God except birth. Nirudie tena juu ya wale wanaoandika, waandike vizuri. Nirudie sasa uone kama umeandika vizuri. Every man and woman born into this world is born in the kingdom of darkness, born slaves of dictator Satan. There is no way out of this kingdom except by death. And there is no way into the kingdom of God except by birth. Ya kwamba kila mtu ambaye anazaliwa katika huu ulimwengu huwa anazaliwa chini ya utawala wa giza, chini ya uongozi katili wa shetani. Yaani huyo mtu anazaliwa hata kama ni mtoto mdogo, wakati tu Adam alipotenda dhambi, ile laini tuliingia laini ya utawala wa shetani. Kwa hivyo mtoto mdogo anapozaliwa, hata kama ni mdogo kiasi gani, ukimwangalia hivi kwa macho, tuseme kama niite ka kijana kamoja hapa kamvulana, saa hii kataongea na sauti nyororo kama kasichana na hata hakana ndefu, lakini with the time sauti itabadilika, kaanze kumea. Ilitoka wapi? Alizaliwa ikiwa wapi? Ndani. Ni time. Kwa hivyo mtu yeyote anapozaliwa, hata kama hajatenda dhambi, dhambi huwa iko ndani yake tu, na kuna dhambi zingine huwa zinagojeaga wakati fulani ufikie ili ziweze kuchomoka vizuri na zionekane. Na nikifundisha darasa nina swali wale ambao ni wazazi, je, hata hapa kanisa nitauliza wewe Sister Taje, uliwahi kukuta mzazi akifundisha mtoto wake kutukana? Hujawahi? Ukakuta mzazi ameambia mtoto, mtu akikukosea muite nyani. Hakuna mzazi amewahi fundisha mtoto hapa? Na inatokaga wapi? Wengine wanaweza sema alisikia kwa jirani. Lakini ukweli wa mambo, mbegu seed ya dhambi inachomoka ndani ya, inajitetea hata kama hataenda shule. Hilo cho ni kitu kiko ndani yake. So huyu mwandishi anasema ya kwamba mtu yeyote ambapo anazaliwa katika huu ulimwengu ako chini ya huo utawala wa giza. Kutenda dhambi ni kitu rahisi hata kama hajafundishwa. Maovu yale yote nyinyi mnayajua na mliwahi tenda. Ukiulizwa ni wapi ulifundishwa kuyafanya, hakuna shule ulienda, ulizaliwa ikiwa ndani yako. Na ndio sasa anasema hivi, njia pekee ya kutoka katika huo utawala lazima ukubali kukufa. Bwana asifiwe. Na ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu lazima uzaliwe. Na ndipo Yesu akiongea na yule mzee ambaye anaitwa Nikodemo. Mnajua story yake vizuri. Mzee alimuendea Yesu usiku na alikuwa mzee wa heshima kulingana na vile Biblia inavyosema. Sasa alipomwendea, maana alikuwa hakuwa mzee mdogo hivi, nafikiri alikuwa na mwili kama ya ndugu yetu Tajeu. Anaonekana ni mzee wa heshima, maana alikuwa mkubwa. Sasa akaenda kwa Yesu akamwambia, ninaweza fanyaje ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, usipozaliwa tena hauwezi rithi ufalme wa Mungu.
Mzee akashangaa, akajiangalia na akaangalia Yesu, akamuuliza, wewe Yesu, are you serious? Mimi ni mzee hivi nilivyo, hata naweza toshea tumbo ya mama yangu ili nizaliwe tena? Yesu akamwambia, usipozaliwa tena kwa maji na Roho hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. So njia ya pekee ya kurithi ufalme wa Mungu lazima uzaliwe tena, na ni kwa njia ya maji. So jambo moja, kwa nini tubatizwe? Hiyo ilikuwa ni amri ya Yesu Kristo. Mtu yeyote akiamini, kama umeamini kabisa na hauna shaka ya mambo ingine yote ya dunia, kubatizwa ni lazima. Si mafundisho ya kanisa ama dini, hiyo ni amri ya Yesu Kristo. Lazima ubatizwe, na hiyo ni Yesu mwenyewe alivyosema hayo. Kwa sababu unapoenda katika sasa huo ubatizo, kuna mambo huwa inafanyika na kuna sababu kama 12 zinazohusiana na ubatizo, japo kwa sitazisoma zote, nitazungumzia mbili ama tatu hivi. Hizo zingine tunaendelea naye na darasa. Kwa ibada utapata hizo mbili tatu hivi, sababu 12 kwa nini ubatizwe. Jambo la kwanza tunafaa tuelewe, hiyo ilikuwa ni amri ya Yesu. Na kwenye hizo kadi zetu za ubatizo tumewekewa hapo Matthew 8 verse 19, si iko? Matthew 28 verse 19. Ni lazima, hiyo ilikuwa ni amri ya Yesu Kristo ili tubatizwe. Na sababu ilitolewa na Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Mathayo 3:15. Yesu alisema tunafanya hii katika ubatizo ili tuweze kutimiza haki yote. Unapoenda katika maji ya ubatizo ni kumaanisha wewe umekubali kutimiza haki yote. Ukiingia katika maji ya ubatizo umekubali. Maana Yesu alipomwendea Yohana Mbatizaji, maandiko inasema Yesu akamwambia wakati Yohana alikataa kumbatiza, na Yohana akamwambia, mimi ndiye ninafaa kubatizwa na wewe, sio wewe unafaa kunibatiza. Yesu akamwambia inafaa tufanye hivi ili tuweze kuitimiza haki yote. Mtu ambaye amekubali kubatizwa siku hii ya leo ametimiza haki yote. Na naweza uliza swali, mtu ambaye ametimiza haki yote ni kumaanisha yale mambo ya kale ambayo ilikuwa inamwia mbele za Mungu, yeye amekamilika machoni pake Mungu, maana ameitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Naelewana? Huyu mtu ametimiza haki yote, hata kama alikuwa amevunja sheria, alikuwa amefanya mambo kiasi gani, ubatizo ni ishara ya kutimilika katika haki. Na ndio ninakwambia wengi wanaogopa, maana ukiona mtu hataki kubatizwa, ninasema na sisemi mnisamehe, maana ni ukweli, na nikiongea ukweli nafaa niombe msamaha mahali, sinaongea ukweli. Ukiona mtu anasema hiyo kubatizwa, kuna kakitu kamebaki na kamemfunga. Hakuna sababu ya kukosa kubatizwa kama ume. Wengi huwa kuna vitu zimewafunga, na ndipo Biblia inasema inatupasa tufanye hivi ili tuweze kuitimiza haki yote. Ubatizo wewe unatimiza haki zote, kumaanisha wewe umekamilika machoni pake Mungu. So unapokataa ubatizo ni kana kwamba kuna mambo imepunguka ndani yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo moja ambalo Yesu Kristo alilisema, na hiyo ni ya kupitia. Jambo lingine inayohusiana na ubatizo, ubatizo huwa unakutakasa dhamira yako. Dhamira yako inatakaswa. Hiyo ishara ya kukupeleka huko katika maji ya ubatizo ni ili dhamira yako itakasike. Na nilipokuwa nafundisha darasa la believers, nikawaambia Wakati dhamira yako iko hai, huo ndio wakati ambao unaweza kusikia Roho Mtakatifu vizuri anaponena. Maana kumekuwa na mafundisho naweza sema ni mafundisho potofu. Watu wanadhania kwamba ili waweze kusikia nguvu za Mungu zikishuka, lazima msikie radi, msikie earthquake, hapa kuwe na moto. Sasa hapo ndipo utaelewa Mungu ananena, ama huyo mtu wa Mungu ametumiwa na Mungu. Hata saa hii nikianza kurukaruka hapa, wengi watasema mliona huyo mhubiri venye alikuwa amejazwa. Hiyo ni emotions. Nguvu za Mungu si kurukaruka hapa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninaleta hiji. Nguvu za Mungu si kurukaruka kwa madhabahu. By the way, mtumishi mmoja wa Mungu Elia, Mungu amemzungumzia vizuri. Unafanya nini hapa Elija? Toka, twende tukutane na wewe pale kwa mlima. Elia akatoka akaenda. Alipotoka akaenda pale, na ni Mungu amemwambia vizuri, mimi naja kuzungumza na wewe. Elia akasikia earthquake kubwa, kubwa la ardhi. Lakini ajabu moja, Biblia inasema lakini Mungu hakuwa wapi? Pale. Baada ya earthquake, upepo mkali. Mkisikia hapo upepo mseme haleluya. Mwanze kusikia upepo, mtakimbia hapa mbele mseme Mungu ameshuka. Lakini Elia kusikiza akasema Mungu hayuko pale. Hey, moto ukatokelezea. Hata kama ni wewe uliona moto, si ungesema Mungu amejileta yeye mwenyewe. Leo Mungu amekuja bila kutumana. Lakini Elia dhamira yake ambayo inaweza connect vizuri na Mungu ilikuwa safi. Akasikia akaona hata kama moto iko, Mungu hapa hayu. Baadaye sauti nyororo. Aje ni Mungu sasa. Pastor Delita na sauti nyororo akaelewa hapa Mungu yupo. Siku hizi hata hii maimani potofu yenye imechanganya watu wengi ni ile imejaza vitu. Anarukaruka, anafanya vitu. Watu wanabebwa, maana wanafikiria hizo vitu ndio zimebeba Mungu. Lakini Mungu anaweza ongea kwa sauti ya taratibu, na kama dhamira yako imetakasika utaelewa Mungu ananena. Mungu ananena. Bwana asifiwe. Mungu ananena. Kwa hivyo sababu ya ubatizo, ili dhamira yako iweze kuhisi na kusense hata wakati Mungu ananena. Sisemi Mungu hawezi tembea na moto. Sisemi Mungu hawezi tembea na upepo. Sisemi Mungu hawezi kuja na earthquake. Lakini sisemi lazima Mungu awe kwa hizo. Bwana asifiwe. Ni jukumu lako uanze kuwa na dhamira iliyo hai. Hata wakati Mungu hapa ahubiri pole pole, uwe na hiyo roho ya ku sense wakati Mungu anakuzungumzia. Sababu Elia kama angeenda na moto angemiss Mungu. Kama angeenda na earthquake angemiss Mungu. Kama angeenda na upepo angekosana na Mungu. Lakini hata kwa sauti iliyo nyororo aliweza kuitambua sauti ya Mungu. Na nafikiri sauti ya Mungu wale watu ambao wamekomaa, hiyo hiyo ya kuja na hiyo na upepo. Hizo zingine Mungu anafanya hasa kitu ya kupay attention, kama Moses wakati Mungu alimtokelezea Musa, alitokelezea ndani ya kichaka. Musa akikaa hivi akichunga kondoo, akaona kichaka kinatembea. Akakaa Musa anafikiri Akakaa, akaona ile mahali moto ile imewaka sana, wacha nikaribie pale na niende nikaone, maana sema vizuri, nione moto huo wa namna gani ambao unateketea na hauchomi, yaani unawaka na hauchomi. Alipokaribia pale, sauti ya Mungu ikanena, Musa, toa viatu, mahali umesimama ni patakatifu. By the way, wasomi wa Moto ilienda wapi? Baada ya Mungu kuongea na Musa kupay attention ya moto, mliwahi soma hali moto ilienda? Hata hatuambii story ya moto ilifika hapo, maana Musa amepay attention. Sasa waongee one. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ningetamani dhamira zetu ziwe hai kiasi ya kwamba hata wakati ambao umeketi ndani ya kanisa, ukiwa umetulia, unaweza ukamsikia Mungu. Bwana asifiwe. Maana tarajio na tamanio la Mungu wakati mwingine huwa anatamani akutane na wewe Mama Julia individually, hata ukiwa ndani ya kanisa. Na akiamua aje na moto hapa, hata hawa watoto watasubuka na watashuhudia kitu isiyo ya kawaida. Wakati mwingine hata anataka kuzungumzia ukiwa kwa gari, nataka aje na earthquake, barabara ipasuke. Anataka umachue unaweza define sauti ya Mungu ikikunenea Kariuki ukiwa chini ya gari. Mungu anaweza taka kuzungumzia na hataki ku create commotion garage. Wewe ako na haja na wewe. Wewe umekaa pale tu mpaka earthquake, mpaka nitingiswe ndio nisikie Mungu ameshuka. Bwana asifiwe. Ni vizuri tukomae. Wakati mwingine hata Mungu anataka kuzungumzia ukiwa umelala kwa boma na watoto wako, lakini wewe demoni wa earthquake, ili uanze kuliga. Uliposikia earthquake, Mungu alikuwa anakuja kunitembelea. Bwana asifiwe. Mimi vile nimekuja kuelewa Mungu angehitaji hiyo closeness na wewe, na ni wakati tu dhamira yako hai inaweza ikamsikia hata ukiwa ndani ya matatu. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema pray without, sivyo inasema? Pray without ceasing. Kwa hivyo unatakiwa kuzungumza na Mungu bila kukoma. Si ati lazima uamuke usubue watu ploti mzima. Wakati mwingine naonaga inakuaga na kashida mahali. Bwana asifiwe. Umeamka saa 10. Sasa juu Baba Faith Biblia inasema pray without ceasing. Unaanza kutembea ukiogesha vitu huko kwa nyumba mpaka majirani wanaamka wanaanza kushindwa, hii ni Mungu gani anaomba? Hata badala ya watu wapende Mungu wanachukia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ungeamka vizuri uzungumze na Mungu, watu waanze kuona matokeo. Bwana asifiwe. Manifestation ya yale ambayo unayaomba yaanze kuonekana. Sisemi kuomba kwa sauti sasa. Mnanielewa vizuri? Lakini umekomaa, unaelewa hata ndani ya gari ukiwa umebebwa, hutaki ku create commotion na watu waone wewe ni wa kiroho. Mambo mengine hata ni driven by fear. Unaomba kwa hiyo sauti ujaribu kustua. Kama mtu wa Mungu, Jesus, Yesu ameingia ndani ya boat. Mawimbi imekuja, imepigana. Mimi nauliza, kwani Yesu alikuwa na usingizi kiasi gani yenye hata hasikii mawimbi? Umetulia.
Hata wakati dhoruba zimeinuka, yeye mwenyewe anajielewa. Na alipoamka akawaambia watu wa imani haba, akatuliza upepo. Bwana asifiwe. Nataka niambie, dhoruba kuamshwa ni nini? Inaweza kuwa na nguvu taje. Mtu anakuita earthquake ama ukiwa kwa mawimbi. Ni nani? Ni gani inaweza kuamsha haraka? Mawimbi ama ni kuitwa? Na kwa nini Yesu hakuamka? In the midst ya hiyo storm, yeye alikuwa peaceful. Maybe he was communicating with the Father. Alikuwa anajua kila kitu vinakuwa. Nao mitume wana act kutokana na uoga na hofu ya hata si kuomba, waliomba Yesu. Walimuuliza swali kama ni la kumkejeli. Bwana, mpaka wewe hutauliza sisi, wameshaamua sisi tunaangamia. Mahali hii maneno imefika, tumekubali tunaangamia. Lakini mpaka wewe Yesu hautauliza sisi tukiangamia. Walikuwa already wamedecide mwisho wao. Yesu ndani ya hiyo maji, ndani ya hiyo dhoruba, moyo wake kwa umetulia. Tunapoenda katika kure urejeshwe katika hiyo hali, unaweza zungumza na Mungu hata katikati ya dhoruba, na mtu kama haelewi kuna kitu unachokifanya. Hiyo unaweza soma kwenye kitabu cha Petero wa kwanza 3:20. Ubatizo tunabatiza ili dhamira zetu zitakasike. Jambo la pili ambalo nitazungumzia, nizungumzie lingine moja ama mbili nianzie hapo. Ubatizo ni ishara ya kutangaza imani yetu ama ni ushuhuda wa wazi. Kwa nini tunapeleka watu katika ubatizo? Tunawapeleka kama ushuhuda wa wazi. Kama leo hii tumefanya vizuri sana, isipokuwa siku hatukuwa tumejitayarisha hivyo. Ingekuwa ile kanisa ya zamani tungebeba itwa ngoma ya kwenda kupiga. Watu wakituuliza mnaenda wapi, hata hakuna kwenda na magari. Leo ilikuwa mzuri sana. Sisi tuna ushuhuda wa wazi, tunaenda katika ubatizo. Maana ubatizo ni public testimony, wazi, kila mtu aone mimi ni wa hii imani, mimi si wa njia ingine, mimi ni wa hii imani. Ni testimony hiyo tendo. Na Yesu mwenyewe alisema atakaye aibika kunikiri hapa duniani, hata mimi nitaaibika kumkiri mbele za Baba. Bwana asifiwe. So unaona kama hukubatizwa katika wazi, na natakiwa ubatizwe mahali iko wazi. Hata nani alipropose tuende na kanisa mzima, na tuende wakati hata kuna watu wana swim to testify sisi ni wa Kristo. Public testimony. Hilo ndio tunaenda kufanya, tulifanya siku hii ya leo. Ni jambo moja ambalo kwa sababu moja ya kufanya ubatizo ni public testimony tuliifanya siku hii. Jambo la tatu ambalo ni la sana katika yale mambo, na nitaruka mbili tatu niende mpaka jambo la saba. Jambo la tatu nimelizungumzia sana darasa letu Believers, ni kwenda kuzika utu ule wa kale. Mahali nilianzia kusoma nilisema njia ya pekee ya kutoka katika utawala wa shetani ni kukubali kufa. Sasa huyu mtu akishakufa tunampeleka katika maji ya ubatizo. Na tukiwa katika hiyo maji ya ubatizo tunaenda kuzika mtu wa kale na matendo yake. Na kama vile mnajua, kama kuna kitu huwa inasumbua watu, yule mtu wa kale, yule mtu wa kale wa ile familia ulitoka. Unaweza kuta mtu ni Mkristo, ako hii kanisa tangu ianze, akihubiriwa na askofu miaka hiyo yote na reverend, amehubiriwa hiyo miaka yote, lakini Bado ako na kaushuhuda. Kaushuhuda. Mkitoka hapa nje semanga, unajua mimi ni nani? Sisi kwetu, nasemi kwao, kwa Wakristo, watu wa hasira. Sisi kwetu ni watu wa hasira. Sisi kwetu ni watu hawapendi watu. Na amekuwa kanisa miaka mingi. Huyo ni mtu wa kale na zake. Ukisoma kitabu yenye tunafundisha katika maushirika zetu Wakolosai, na kama uendi ushirika uwe ni wa hii kanisa, ujue hiyo ni dhambi moja huwa unafanya. Unapofundisha hicho kitabu cha Wakolosai, inazungumzia tabia za mtu huu wa kawaida. Inaelezea aina ya tabia fulani ambazo ni za wa kawaida. Na ushirika ambao tulikuwa Thursday, tukazungumzia hiyo maneno na wale tunasoma na wao katika huo ushirika, na wakauliza maswali na mimi nikawajibu. Nakuta mpaka uogo. Wakaniuliza, na kitu inanifungaga. Nikawaambia hiyo ni wa kale. Maana hufai kuwa umeokoka na bado umebebana na tabia za kale. Umebebana na hasira, mwingine hasamehei. Ukimkosea, hii kanisa yetu ni nzuri. Ukimkosea akiangalia hivi, huyo amekaa pande hii, mimi nakaa pande hii ingine. Akitokea hii mlango, mimi natokea hii ingine. Na amekuja hii kanisa miaka hiyo yote, hawezi akasamehea. Amebebana na hasira, na tulisoma kwenye hiyo kitabu cha Wakolosai mpaka hasira. Amebebana na hasira miaka 3, amekasirikia mtu. Wakaniuliza, sasa hatufai kukasirika? Nikawaambia tumeruhusiwa kukasirika, lakini onyo, usitende dhambi. Hiyo ni ya kwanza. Kasirika na utusi mtu, si umetenda dhambi? Kasirike na usitende dhambi. Jambo la pili, katika hiyo hasira yako angalie saa, ni saa ngapi? Maana huruhusiwi jua litue bado ukiwa na hiyo hasira. Bwana Yesu asifiwe. Yule mlikosana ulimsamehea baada ya siku ngapi? Jua alikukasirisha. Hata si mwezi, si mwaka. Huyo mtu hata hutakagi kumuona. Hiyo ni human nature. Hivyo ndivyo mwanadamu ameumbwa. Ukikasirishwa utasikia vibaya, ajeu, utakasirika. Lakini usikubali jioni ifike kama umebebana na huyo mtu. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. So tunapoenda katika ubatizo, huyo mtu aliye na hayo maudhaifu akikosewa hasamehei. Hiyo ulirithi kutoka kwa babu ya babu yako, ama kutokana na ile majina ulipewa, ukabebana nayo na ukaokoka, lakini bado umebebana naye. Huyo ni mtu wa kale ambaye hakumpeleka kwa mto wa ubatizo ili tukazike huyo mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupeleke huyo mtu kwa maji tukazike huyo mtu wa kale, ili kutoka hapo kuwe na mwanzo mpya wa maisha. Na unaweza niuliza swali, kweli mimi nilibatizwa na hayo yote unaongea ni kweli iko ndani yangu, sisamehei, nakasirikaga hata sijui kuachilia. Jambo moja, ukifikiria ukinikosea utakosa usingizi, utajisumbua sana. Mimi hata ukisema nini, useme nini, kuangalia hivi nicheke. Hali nilikuwa kazi kitambo, mahali watu wamezoeana kutusiana. Watu huwa wanakosa. Kawaida ya wanadamu. Sisi huwa hata kama mko mmoja, si ndugu na ndugu wanakosananga, hata mama na mtoto. Kwa hivyo kukosana ni kawaida ya. Sasa mtu amefika mahali mmekasirishana. Najui mimi sijui kukasirika, hiyo ilitoka. Kuja mtu anakuambia mimi naona uko haki na kichwa kizuri. Sasa ili hii maneno ishe nisimwambie hata wewe uko haki. Haya.
Namjibu, hata mimi nafikiriaga hivyo. Utafanya nini Kariuki? Niambia siku wewe ukuagi na kichwa mzuri. Hata mimi naonaga kitu kama hiyo. Utaniambia zaidi ya hiyo. Na hiyo maneno imenitoka mimi, nimeachana na wewe. Ananikuangalia hivi anashindwa. Nilikuwa nataka nimtusi tena. Namwambia nini? Sina hiyo time. Hata sisikii vizuri kama ameniambia chochote. Na hiyo ni kitu ya kupita. Kwa sababu ukikasirishwa akasirika. Labda ulirithi hasira kutoka kwa familia yenu ama mahali ulipeleka naenda kuzika huyu. Sasa unaweza nilibatizwa, lakini hiyo kitu haikuona. Wakati wowote batizo. Hii ni hakikisho. Hata wale wamebatizwa karibu 20 siku hii ya leo, na kitu, Bwana asifiwe, kuna kitu kimefanyika. Hiyo hata haina kujiana. Kama tumekuweka ndani ya maji, kuna kitu kimezaliwa yako. Sasa shida ya hiyo asubuhi pale kwa tunaenda kubatiza, watu wengine wanaingianga kwa maji, shatoka hivi, anza kujipi, asikie kama na kitu imebadilika. Akitoka asikie ni kama hakuna, anasema batizo hakuna kitu fanyika. Kanywa tumedanganywa, hakuna kitu lakini kawapea mfano huu. Kienda kupanda ni mahindi ama viazi ama chochote, immediately pande, umeiweka chini ya mchanga na unagojea imee. Baada ya masaa matatu akajebe waanze kufukua, uone utaona nini? Ile vile vile iliingia ndani ya mchanga. Lakini usidhani ndani ya hiyo viazi ama hiyo masaa matatu eti hakuna kitu kizaliwa. Ukiipea ile muda twende siku tatu hivi, anza kuona kuna kamechomo mpaka malize muda ule umewekwa. Kama ni miezi 3 ama mahindi ni 6, anza kuona. Sasa wengi wanafanya hivi, imepandwa na saa hiyo ingine anaenda kuangalia, acha nijisikie kama hasira bado iko. Nakwambia hata saa hiyo ndio unasikia kama umekasirika zaidi. Nasema kumbe hiyo ubatizo ilikuwa bure, hakuna kitu. Hujaipea muda na utunze mazingara, maana pia mazingara ya hiyo mmea ni ya muhimu kama unataka haya. So watu wengi wanapobatizwa kama wale tulibatiza leo, wanakosa mazingara mazuri ya kusaidia kile kimezaliwa, maana tayari na kitu kimezaliwa kianze kukua ndani yao. Nakosa hiyo mazingara mazuri. Nakuta huyo mtu sasa sani ni saa 5, ushirika haendi. Ni kama tu hiyo mbegu ikose maji, hata kama ni nzuri, ikose hewa. Kwa tunasoma kusema maji, hewa, mwangaza, si ndio zilikuwa zinasaidia? Na hata tulikuwa tunafanya experiment, tunafunikia kammmea ndani ya pahali kuna maji, hewa iko, alikuwa kanafanya nini? Akawezi kakazaa kanatani mpaka kara, kwa sababu lazima mazingara yawe mazuri ya kusaidia huu mmea kukua. So wengi baada ya kukua wanakosa mazingara hayo mazuri, pati neno la Mungu, pati mafundisho, haendi ushirika. Ni kama tu huo mmea ukikosa hayo Hakuna mazao. Lakini ukweli kuna kitu kilifanyika. So tunaenda kuzika hiyo mtu wa kale. Acha niguze ya nne na ya nikuguze. Katika ubatizo huwa tunatangaza ushindi wetu. Sasa wa kale ambaye amekuwa, ambaye ameelewa, tukiwa katika maji ya ubatizo, ishara moja ya kutangaza ushindi. Nilikuwa nataka niguzie ambayo inasema, na hii tutasoma Luka 7 mstari wa 30. Kuzika utu wa kale, enda usome Warumi 6. Enda usome Warumi 6 vizuri, itakuelezea kuhusiana na huyo mtu wa kale. Hii ya kutangaza ushindi wetu, enda usome Wakolosai 2:12 na 10 mpaka 15. Nitaje hii ambayo nitamalizia. Katika ubatizo, jambo lingine la muhimu sana huwa linafanyika, pokea mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Tunapokupeleka katika maji ya ubatizo, tunarejesha the original purpose juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu ni nini? Na hii nimefundisha darasa letu sana la Believers Class. Tunaweza juaje mapenzi ama mpango wa Mungu ya maisha yako? Ambaye alinena vizuri ni Yeremia, na tunaipenda sana, na karibu kila mtu anajua hii Yeremia ambayo inasema for hata kama sitawaambia, hata media najua kila mtu anajua vile inavyosema, kwa sababu ninajua wazo ninayowazia ninyi. Nasema ni mawazo ya aina gani? Kwa hivyo mnajua hata weka. Hata sikuwa nataka waweke juu mnaijua. Yaani mawazo ya Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yako, mambo mema. Bwana asifiwe. Mpango wa Mungu hawezi kaa hivi. Eti amekaa hii, amepanga vile utatoka hapa, uende, ukienda hivi, ukienda town, ugongwe na pikipiki uvujwe. Mungu anaweza panga kitu kama hiyo? Inatuambia maana ni jua mawazo ninayowaza ni mawazo mema, mawazo ya amani. Siku zote Mungu huwa anakupangia mambo mazuri. Tulipotenda dhambi, tulipoenda mbali na Mungu, na huu utu wetu wa kale ndio huwa unachangia mengi ya yale mabaya huwa yanatupata katika maisha yetu. So tukikupeleka katika ubatizo, tunakupeleka pale ili ukubaliane na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Katika hiyo Luka 7 mstari wa 30 inasema hivi, na hiyo ndio nitasoma tu, nimequote chaga darasa nikiwaambia waandike. Hata nyinyi kama hamkuandika, hiyo ni juu yenu sasa. Luka ni 7 mstari wa 30 kwa inaongea juu ya Farisayo. Na kulingana na mimi vile nimefanya utafiti wangu, acha nisome hii kisha niwaelezee. But the Pharisee and the expert in the law rejected God's purpose for themselves because they had not been baptized by John. Inaongea juu ya Mafarisayo na wanasheria. Nasema hivi, lakini Mafarisayo na hao wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu ya maisha yao, ama walikataa shauri la Mungu maisha yao. Na Biblia inatueleza sababu kubwa ya Mafarisayo kuwekwa nje ya mpango wa Mungu ni kwa sababu walikataa ubatizo. Hawakukubali. Yohana Mbatizaji alipokuja Alikuja kutengeneza njia ya Yesu Kristo, na akaenda nyikani akitangaza, na watu wakawa wanamwendea ili awabatize. Lakini Mafarisayo, kulingana na mimi vile angalia hili neno, ninaona Mungu alikuwa amekusudia jambo la kipekee sana kuhusiana na Mafarisayo. Lakini walipokataa ubatizo, hiyo purpose ya Mungu juu yao ikaondoka. Bwana asifiwe. Na nikufafanulie vizuri hapa, maandiko ikiandika walikataa mpango wa Mungu juu ya maisha yao, maana hawakubatizwa na Yohana, walikataa ubatizo. Na Yesu akaja akabatizwa na nani? Na Yohana. Kama Mafarisayo, kulingana na mimi, wangekubali na wabatizwe, ndio wangekuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maana walizijua sheria na taratibu zote za Mungu na wangefanya mambo makubwa, lakini kwa sababu sasa wamekataa, hiyo purpose ikageuzwa ikaelekea watu wengine, wavuvi, wasamaki, tax collectors wakaitwa. Na ili uone Mungu alikuwa amekusudia kitu cha ajabu sana na hawa Mafarisayo na wanasheria, baadaye Mungu kwa njia zake alilazimisha Farisayo moja aokoke, jina lake Paulo. Huyu Paulo alipokubali aliandika vitabu ngapi za Bwana asifiwe? Almost ni vitabu 14. Paulo peke yake, Farisayo mmoja ambaye alikubaliana na the purpose ya Mungu, alipata uwezo wa kuandika vitabu ambazo tunazisoma na zingine hazikutufikia. Kama vile nilikuwa nafundisha ushirika wetu, kuna barua iliandikiwa kanisa la Laodikia, iko kwenye hiyo Wakolosai tunasoma, haiko kwa Biblia. Sasa tulikuwa tunaulizana hii barua ilikuwa inasema nini? Tukajaribu kufikiria kile kanisa la Laodikia liliandikiwa. Maana kwenye kitabu cha Wakolosai inasema, Paulo akimalizia anawaambia, na hii barua ninayowaandikia ikishamaliza kusomwa kwenu, muipeane huko Laodikia. Na ile barua ya Laodikia chukue muje muisome. Kama ilipotea. Farisayo mmoja aliyekubaliana na the purpose ya Mungu juu yake aliandika vitabu ambazo mpaka sasa tunazisoma, kuonyesha unapokataa ubatizo ni kukataa mpango wa Mungu, na ni mambo gani Mungu anaweza fanya kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungeupokea ubatizo vizuri, ni mambo gani Mungu anafanya? Maana sasa hapa Luka akiandika na Mafarisayo na wanasheria walikataa mpango wa Mungu maisha yao kwa sababu walikataa ubatizo. Tunapobatiza mtu tunamrejesha kama alifaa kuandika vitabu, anarejeshwa hapo. Bwana asifiwe. Kama ulifaa kwenda mahali fulani, tukikubatiza tunatangaza kile Mungu alikusudia juu ya maisha yako timie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi hawaelewi ubatizo, hawaelewi wa ubatizo. Kuna sababu nyingine mingi sana zinazohusiana na ubatizo. Nilikuwa nimesema ni zaidi ya 12 na nikataja hizo peke yake zile nimeona ni za muhimu tushiriki na nyinyi leo. Ingine tutaendelea kufundisha tu pole pole, lakini Mungu ako na purpose na kila mmoja ukikubali ubatizo. Kwa hivyo wewe ambaye tumekubatiza, pale tulikuwa na nyinyi darasa, hiyo ndiyo point nilisema umekubali kurejeshwa katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo hapa tembea na ujasiri Ya kwamba niko katika mpango wa Mungu. Unaweza kuwa hauelewi hii mpango inakaa aje. Kwa hiyo Yeremia 29 mstari huo unaujua, unaanza kusema mpango wa Mungu ni mzuri, na chochote ambaye ni kibaya akiweka kando, maana maandiko inatuambia tunarejeshwa kwenye mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Mungu awabariki sana. Nakaribisha Reverend aweze kutumalizia. Bwana awabariki, asanteni sana. Karibu Reverend.